Na kwenye grupu kuna video moja nimeituma, naomba utuplay engineer, sio ya hao wako katika, ni ya wengine tu ambao kama wazungu fulani hivi, Wachina kama Korea, whatever. Hebu play, yani.
Oh Jesus, wherever you are, remember me. In whatever you do, I love you. Jesus, wherever you are, remember me. In whatever you do, oh, I love
Hebu ianze mwanzo kule mwanzo.
Oh Jesus, wherever you are, remember me. In whatever you do, I love you. Jesus, wherever you are, remember me. In whatever you do, oh, I love
Hebu ishi hapo.
Remember me, Almighty God.
Nachosema ni kwamba
Remember me, oh
huo wimbo unaoimba wameweka tu, yani ni mtu ambaye unahisi alikuwa kwenye tafakari ya juu kwamba hawa wanachokifanya hapa wako kwenye feeling ya juu dhidi ya wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa pale ukawa ulikuwa pale, naamini unaweza ukapenda. Wewe ikiwa ulikuwa wewe ndio ulikuwa pale, unaweza ukapenda. Unaweza ukapenda, na hakika unaweza ukapenda. Uko kwenye video ya watu wametulia kwa namna hiyo. Ya, sikwambii ule ndio utakatifu. Hata sisi wenyewe katika tunatafuta huruma na utakatifu. Mungu, tunakuomba tuelekee. Tunakuomba tuelekee unakotaka tuelekee. Tukatokee unakotaka. Simaanishi na sisi tunaanza kutulia hivi, ila we jua tu. Mimi naamini katika namna ambayo wewe ukiwa chochote unachokifanya ukijiangalia unasema hili nililokuwa nafanya hapa ndio moja kati ya jambo bora zaidi lililopaswa leo nilifanye. Hiki nilichokifanya hapa nakiona ni sahihi. Swala ni kwamba napenda tusitake watu wanasemaje kule nje. Wewe ukijiona juu ya unachokifanya, wewe kwanza, wewe unaonaje na unajiona unafanana na nani? Yani huko kwenye usianze sasa mimi nimejisikia tu vizuri. Zingine ni bangi. Ta kwanza ndio, yani ona hii level nimefanya vizuri. Alafu cha pili, nafanana na nani? Hiyo ndio naita kumlingana Bwana. Katika nyakati na wakati tunaoendelea nao, tutaendelea kukosa watu wenye dhamira kuifana, yani popote utakaponiona utatizike vyovyote. Ni vizuri unaniuliza swali, mchungaji, hicho unachofanya kinafanana na nani na nini na wapi? Nitakuonyesha kwenye Biblia. Walilia, walijaa simanzi na huzuni, ila jambo moja tu, hawakuacha lile, hawakuacha kulitenda walilotakiwa kutenda. Yesu asifiwe. Jambo moja tu, hawakuacha kutenda walilotakiwa kutenda. Walilia, walionekana kuchanganyikiwa, walionekana kuishiwa mbinu, walionekana kushindwa. Adui zao walisherehekea wakasema, tumewaonyesha, tumewakomesha. Lakini waliendelea kuona na chochote tutakachokuwa.
Nalitenda dhambi, lakini maisha haya ninayoishi, kawa naimba kana kwamba ni kuelekea kwenye maandiko, sauti fulani, sauti nzuri kweli kweli. Akasema jamani, wa kumsupport huyu kijana. Mimi pale niliwahi comment kwamba naomba nijue namba yake na yuko wapi. Baadaye nikakuta ameshamsupport gitaa, yuko studio, yuko mpenzi, mpenzi, mpenzi. Sema ndio maana mambo yangu yalienda taratibu hapo. Yalienda taratibu kwa sababu mimi kimsingi ilikuwa tu kama ni gitaa hiyo wanayotaka gitaa libaki, anatafuta kwa Mungu tu na kujiuliza kwa Mungu tu kwamba Mungu. Kwa hiyo yani Mungu, huruma na rehema zako, huruma na rehema zako. Na hata kama inaonekana ilitakiwa niombewe na mtu, lakini Mungu, huruma na rehema zako ikiwezekana zifanye jambo Mungu. Zifanye jambo. Jina la Bwana barikiwe. Mimi wito wangu watu wa Mungu, na kitu ambacho najaribu kuangalia, nasema ili kanisa mnaonisikiliza, kwanza mjue mimi nafikiri kuimba, kuvaa, kuomba na chochote tutakachokuwa tunakifanya kiwe ni kitu ambacho kwanza nafsi zetu zitakuwa zinasema, nadhani hata mbingu, hata Mungu anaona hivi tulivyofanya, tumefanya kwa umakini wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote. Lakini mbili, nafsi zetu ziwe zinatushuhudia kwamba tulichokifanya, tunavyofanya, nilivyofanya, nilivyoongea, nimefanya kwa namna ambayo yani ni sahihi. Kama imebaki nyingine, naomba neema ya Mungu tu na huruma za Mungu zinisaidie. Na tatu, jamii, mwe mnasikia, mwe mnaona, wanatazama namna ya kuimba kwetu, kuomba kwetu, kuvaa kwetu, kutembea kwetu, wanaamini hawa wanajaribu kutafuta kumlingana Mungu. Mungu sio huyo. Mfano, mimi siwezi kuambia hawa walivyoinua mikono na huo wimbo Jesus wherever you remember me, wherever you do I love you. Basi sikwambii hivyo wanavyoimba ndo kiroho, hivyo walivyoinua mikono ndo kiroho, lakini lazima tuwe moja ya safi sana, moja userious ulioko. Unaona karibu kila ambaye picha inamwelekea najua kwa sisi shida iliyopo ni kwamba tumekuja maziwa yameharibika wengine, tumekuja sosi zimeoza wengine, tumekuja wengine kodi hatujalipa wengine, nakuja wengine akina Sara tumeshinda tunabishana na watu, tumewachelewesha nguo zao, na kesho tumewaambia itakuwa tayari, tumechoka, tuko kanisani, akifika kesho haitakuwa tayari. Kwa hiyo huko hapa tu Jesus wherever you are remain. Sami hata kunikumbuka hawezi, kwa sababu kwa nguo za watu yule wa kesho si. Kwa hiyo sisi lazima, ndio maana wakati mwingi hata ibada inavyoendelea tunaikonyeza. Mzani tunakonyeza, tuna usingizi mwingi sana. Hamna. Kuna mambo mengi yameharibika na kuna mengi yanatungoja mbele ambayo anayejua tu ni Mungu mwenye rehema. Wewe tu watu wa Mungu, sisi tukikutana kwenye ibada, na ndio maana hata nyimbo zetu na ibada zetu Hatuangalii mara tatu tatu kamera kama amekuja pale ulipokuwepo. Yaani pale unasogeza mbele kidogo. Nayo alikuwa anafika pale nilipo. Yaani mtu fulani ambaye unachukia hata kuona kila ambacho ulikuwa unafanya au kila ambacho kilionekana. Imagine mtu mwingine hata kipuuza. Kwa sehemu kubwa ulihitaji kwamba kama ni uko unaomba, kamera imekukuta wewe, kawe ni kaeneo ambako watu wote watakapotaka effect, watakapotaka clip ya kuweka sehemu mtu alipomaanisha, wao wanasema nitakuja kuweka pale anapoonekana mtu ule anayesali kanisa lile. Yaani hao wanaona tu karibu kila utakapokuwa unaonekana ni mtu umeelekea sana kwenye fikra na tafakari za hiki ninachokifanya, nataka mimi nikijiona popote niwe najua kitu hiki nilifanya kwa nguvu zangu zote, kwa moyo wangu wote, lakini na mwanadamu yeyote akiona au amejua katika hiki nilichokuwa nafanya kunamo kitu nilikuwa natafuta kipatikanemo. Haya niwaambie hivi, haya mambo ninayoongea, na yangu na siku niliongea hivi, nikasimamisha nikasema hebu tuimbe tuchezepo na kwa step ile ya mbinguni, kama hebu tufanye kama hiyo ndo ya mbinguni. Bwana asifiwe. Na siku nikamwambia nyosheni mikono juu tu, tuimbe taratibu ionekane, tufanye kama hiyo ni ya mbinguni. Nataka ujue aidha katika kuhubiri kwangu kutazaa mtu ambaye atainuka na fikra hiyo. Mahali ulipo, kama ni kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, marumaru moja. Nakwambia tuinua, sio tena inua, inua unavyojisikia, inua unapimiwa umbali wa kuinua. Kama ni kushoto kulia, unainua umbali ambao unatakiwa. Kama ni mikono, kama ni magoti, kama ni mikono, kama ni makofi, unapiga kwa uelekeo sawa. Unapotoa mkono mpaka kuikutanisha mikono inaenda kwa uelekeo sawa, kwa sababu nako mbinguni ambako tutaenda, ambako kama ni makofi inapigiwa popote pale tu, inapigiwa popote tu, kama ni yani nakuta zile sura zinazosikiliza, unajua kwa kweli kuishi vizuri kuliko namna zingine. Kwa hiyo ikifika mahala ukawa unajisikia kwa mimi nataka niwe nafanya hiki, lazima kiwe ndo kitu wote tutatakiwa tuwe tunafanya. Kisiwe cha kwako tu unavyojisikia. Naambia Roho Mtakatifu sio unalojisikia. Roho Mtakatifu ni lile linaloweza kuwa bora wote wakifanya. Amina, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu ambaye wazungu wamemsambaza sasa hivi ni kila mtu analojisikia kufanya ndo Roho amemsukuma. Lakini Roho Mtakatifu kabisa aliyekuwa amelengwa kwenye Biblia ni kwamba ni lile ambalo utakapokuwa unafanya watu wote watatamani kufanya kwa sababu ya matokeo chanya mazuri makubwa ambayo watayapata watakapokuwa wanafanya hicho. Hiyo ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uelekeo wa pamoja. Najua mimi nafikiria kuna wakati tutapiga makofi ambayo umbali linapotoka mkono huu na mkono huu, kila mmoja utakuwa unatoka pale pale. Yaani kila mmoja kama ni hapa basi kila mmoja kofi, kama ni kuinua mikono, sio mmoja kainua hivi, mmoja kainua hivi, mmoja kainua hivi, mwingine kaweka hivi. Mwingine kasurumania. Hapana. Wewe jua kuna wakati hawa watu, kuna Wanamsikilizaga yule Joyce Meyer kama hicho. Yaani nakuta zile sura unaosikiliza unajua kwa kweli hawa wamefuata hicho tu kinachoendelea hapa kwenye ibada. Unakuta tu ni sura tu, sura. Sura unaiona inachukua kila hatua, inachukua kila neno, inajifunza, iwe inaangalia kwenye TV pale yumo mle kanisani, ama inamwangalia moja kwa moja. Sasa wale wenzetu ni kwamba kwanza kodi za nyumba ni uhakika, chakula ni uhakika, watoto si swala la wewe umsimamia aelewe, ni swala la mwalimu anamsimamia mtoto aelewe. Kwa sababu kwa wenzetu mtoto asipoelewa sio mzazi unayetafuta tuition, ni mwalimu anayekuomba. Naomba nimeferi somo la kufundisha mtoto hajaelewa. Ni mwalimu anakuomba na ikibidi anakulipa kwa sababu ya kumsomesha mtoto wako muda wa ziada. Sio huku kwenu mnaamini kuna watoto hawana akili. Hakuna asiye na akili. Ni mwalimu mwenyewe kajaza umalaya, pengine na yeye anadaiwa kodi kwenye vikoba, mshahara benki hauko, alishakopa zote, ndo yuko pale wilaya ya Kyela iko kwenye dunia ya kwenye bara la Ulaya. Mkoa wa Tanzania uko kwenye nchi ya Mbeya. Afadhali vile vya kusoma atakufundisha walau kwa sababu anavisoma. Tukija kwenye hesabu, na tu mwalimu yuko pale mbele anategemea mnachokisema. Hapa ni ngapi? Hapa tunafanyeje? Anayejua nyosha mkono. Tunafanyaje? Tunajumlisha, tunagawanya. Sawa. Amepata? Amepata. Yeye mwenyewe hana uhakika. Mwisho wa siku anaanza kuvigonganisha gonganisha na ukweli mwingine anaojua, anasema huko alikoelekea ndio kwenyewe huko. Ona mwanafunzi mmoja, hapana mwalimu, hii umeandika 9 hapo ni 4. Aha, sawa, hapa badala ya 9 ni 4 hapa. Tumeelewa? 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 Sipoelewa muulize mwenzako ambaye anaelewa. Mwalimu huyo anawapa hesabu za kwenye vitabu ambazo zina majibu pembeni. Wakati wa kusahisha hajui umepita wapi, ni kuangalia tu jibu ulilojaza la mwishoni, si umepita wapi. La mwishoni nachungulia kwenye kitabu. Ni lenyewe. Sio lenyewe. Ni lenyewe. Jamani, usahihi. Aliyefanya vizuri aje afanye usahihi, alifanyaje hii hesabu? Bwana asifiwe. Wenzetu hawana mtoto hana akili. Wenzetu anajua ni mwalimu aliyeshindwa kumfanya mtoto aelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa pamoja na kwamba mioyo yetu tunaiambia kwamba ni kwa sababu ya mazingira yetu, naonaga analeta kila siku. Maisha toa ishafika magumu. Sasa ukisema uanze kuzumu mmoja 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 hapo, unakuta hadi kabeba mambo yake hapo.
Alafu katulia tu sasa ibada twende. Mpaka akili tulie. Mpaka akili tulie, tuko tumetulia sasa, tuko kwenye ibada, twende kazi. Ai. Lakini na ajenda ambayo moyo wangu unaniambia kwamba si lazima Mungu aje atutosheleze katika vitu tunavyovihitaji. Na tukafika mara mioyo ikageuka ikaelekea kwa Mungu kwamba